Diwani wetu Mwanda oye! Ndugu zangu wananchi wa kata hii ya Mlowo, kama nilivyotambulishwa kwa majina, naitwa Juliana Daniel Shonza, ndiye mbunge mteule wa wanawake mkoa wa Songwe. Wanawake oye! Kwa sababu nimepewa dakika 3, sitataka kuwa mzungumzaji, muda umeenda. La kwanza ambayo nataka nizungumze, cha kwanza ni mshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha siku ya leo, siku ambayo sisi Chama cha Mapinduzi tunaenda kuhitimisha kampeni. Lakini la pili ni washukuru sana wananchi wenzangu wa jimbo la Mbozi, ni washukuru sana wananchi wenzangu wa kata ya Vwawa. Sisi kama Chama cha Mapinduzi ndani ya siku 60 tumefanya kazi kubwa sana. Tumefanya kampeni za kidigitali, tumefika kwenye makata, tumefika kwenye vijiji, tumefanya mikutano ya hadhara, tumefanya vikao vya ndani. Hivyo nitumie nafasi hii ndugu zangu, niwaombeni sana. Tulikuwa tunasema kwamba Oktoba 29 tunatiki, lakini leo Chama cha Mapinduzi tumekuja hapa tunasema kesho tunafanyaje ndugu zangu? Kesho tunatiki. Kwa hiyo mimi nimekuja hapa, ninawaomba sana wananchi wenzangu wa jimbo la Mbozi, nyie ni mashahidi namna ambavyo serikali ya Chama cha Mapinduzi ndani ya miaka 5 imefanya mambo mengi. Tumeshaongea kwenye kampeni zetu. Tunaomba mtupe imani kwa siku ya kesho, mtukopeshe imani ili tuendelee kuwafanyia kazi. CCM oye! Ninawaomba sana wanawake wenzangu, na hapa nikiangalia wakina mama wako wengi, ninaomba sana wanawake wenzangu, siku ya kesho tusimwangushe mwanamke mwenzetu aliyetufanyia kazi ya heshima ndani ya jimbo la Mbozi. Ninawaomba sana, na mimi kama mbunge ambaye nimekuwepo bungeni kwa miaka 10, leo naomba nitumie nafasi hii, ninawaahidi wananchi wa jimbo la Mbozi, siku ya kesho mtakapochagua mafiga matatu, kwa maana rais wetu, kwa maana mbunge wetu Onesmo na madiwani wetu 11 wa jimbo la Mbozi, mimi pamoja na kakangu Onesmo nitamshika mkono pale bungeni. CCM oye! Nitamshika mkono pale bungeni kama ambavyo tunafanya miaka yote Chama cha Mapinduzi. Tutasemea changamoto zenu, tutakuwa sauti yenu ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ili yale ambayo serikali imebakisha bado kuyatekeleza, ikiwepo barabara yetu ya Mloka Msamba ambayo tayari imeanza, lakini hata hapa tuliposimama hapa inaenda kupita barabara ya njia 4, Mama Samia oye! Pamoja na mambo mengine tutayafanyia kazi. Lakini la mwisho ni waombe ndugu zangu, nchi yetu sisi ni Tanzania, amani haijawahi kukopeshwa, na niwakumbushe Watanzania, lakini niwakumbushe Wanambozi, kesho tukapige kura, lakini tukumbuke kwamba tunalo jukumu moja la kulinda amani ya nchi yetu. Kwa hiyo niwaombe tukapige kura, turudi nyumbani, lakini niwakumbushe wale ambao wanadhani kesho wanaweza kutikisa amani ya nchi yetu, niwakumbushe kitu kimoja kwamba serikali ya Chama cha Mapinduzi ipo kazini. Chama cha Mapinduzi ndani ya siku 60 tulikuwa tunanadi sera zetu, lakini serikali ilikuwa kazini. Kwa hiyo niwaombe vijana wenzangu, nyie kapigeni kura, mrudi nyumbani ili tupate maendeleo, lakini vile vile tuende kulinda tunu na amani ya nchi yetu. CCM